Ya, kama dawa kama kawa bana, ikiwa ni siku ingine tena ndani ya Umenyaga TV. Sasa kuna moja ya story hapa ambayo nimekuja kukuletea. So hii ni story ambayo inamhusu mwanadada Lulu Diva. I hope wengi tutakuwa tunamfahamu huyu mwanadada. So ni msanii wa hapa kwetu Tanzania bana, lakini bidada huyu naweza nikakwambia kuna namna ameweza kuleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii. I mean, naweza nikasema ni videos kuvuja. So imevuja moja ya videos hapa akionekana brother Man ambaye anafahamika kama Kelvinesowax. Nafikiri kwa wengi kama tutakuwa tunamfahamu bana, huu jamaa ni mshikaji ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Hamisa Mobeto, lakini end of the day so wakaja wakaachana. So brother Man ni mfanyabiashara, so ruti zake nyingi tumekuwa tukiona akija hapa Tanzania akisurvive, mambo mengine yakiendelea. Lakini kama utakuwa unafuatilia YouTube channel yetu, so kuna moja ya videos ambayo nimeshawahi kukuwekea siku za nyuma, lakini video hiyo ilikuwa haijathibitishwa. Nilikudokeza tu juu juu kana kwamba Kelvinesowax na mwanadada Lulu Diva yawezekana wawili hawa wakawa ni wapenzi. This time sasa naweza nikakwambia kuna hii short videos ambayo imevuja ikionekana Lulu Diva na huyu mshikaji Kelvinesowax wakipigana mabusu. So hii ni videos ambayo imevuja na ni video ambayo kila mtu imemwacha hoi, kwa sababu wengi tunakumbuka brother Man huyo, so alikuwa anadeti na mwanadada Hamisa Mobeto. So unaweza nikasema brother Man kuna namna kama anakubali watoto wazuri wa kutokea pande za Tanzania. So this time brother Man huyo ameona adondoke kwa mwanadada Lulu Diva. So kuna utamu wake kwa hawa watoto wazuri wa hapa kwetu Tanzania. So unaweza nikasema ndo maana mshikaji ameona aluke tena kwa mara nyingine na mwanadada Lulu Diva. So before brother Man huyo alikuwa yuko na Hamisa Mobeto. So this time bana yupo na mwanadada Lulu Diva. So nafikiri hawa wote walikuwa ni warembo wa hapa kwetu Tanzania. So brother Man sio wa kutokea pande za Tanzania hapa. Brother Man anatokea nchi za Afrika Mashariki, vitu kama hivi hapo. Mdau utakuwa una kipi cha kusema kuhusiana na hii, basi utashusha comment na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe.